Ya kwamba siku moja watapata ukombozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Musa, Eliya, Adamu, Daudi na wale wote wa Agano la Kale walikufa katika imani, lakini hawakupata kumuona mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo walifanya kuamini ya kwamba Kristo Yesu mkombozi yuaja, ndio maana walikuwa wakitabiri ya kwamba atakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo imani ambayo inazungumziwa katika Waebrania 11:1 ni bayana ya mambo yatarajiwayo, ni imani ya Agano la Kale. Sisi kama Wakristo, sisi ambao tunamjua Kristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatoka katika imani tunakuja kwa kitu kinaitwa kumjua Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi utanisaidia Yohana 17:3. Kumjua Mungu si imani tena. Nitawapea mfano kidogo. Kwa mfano, naomba msikilize mfano wangu kidogo. Kwa mfano, ili ufike nyumbani kwenu ni lazima uvuke mto, mto mdogo tu kama hapa mpaka hapo mwisho mlangoni. Sasa wakati ukiwa kando kando ya maji, ukiona watu wakija wanatumbukia, wanaruka, wanaogelea, wanafika kule mwisho, wanavuka. Lakini wewe hujui kuvuka, hujui kuogelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jinsi wanavyofanya kwa urahisi, jinsi watu wanavyokuja wanaruka kwa maji, wanapiga, wanapiga, wanavuka. Kunakuja hata watoto wadogo ambao wewe unawazidi umri, wanakuja wanaruka na wanapita. Katika moyo wako huwa unajiambia kwamba hata mimi ninaweza. Haleluya.
Amen.
Ijapokuwa sijui hiyo kupiga, lakini jinsi wanavyofanya, jinsi nilivyoona, nina uhakika sitakufa hapa katikati. Haleluya.
Amen.
Nina imani nitavuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huwa una uhakika ya kwamba unaweza kufanya hata kabla ya kufanya. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndiyo imani inayozungumziwa katika Waebrania 11:1. Lakini wacha nikwambie jambo. Baada ya muda sasa, ukija kujua ya kwamba wewe sasa unajua kuogelea, sio tatizo tena kwako. Sasa umekuwa mzoefu, hauna tatizo. Hata mtu akikusukuma huna tatizo, wewe utaanguka kwa maji na uogelee. Kwa mfano, je, utakuwa na imani ya kwamba hapa mahali navuka, ama utakuwa unajua kwamba mimi nitavuka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa unajua, asante mtumishi, utakuwa unajua ya kwamba mimi ninavuka. Haleluya.
Amen.
Yaani hutakuwa na tashwishi ndani ya moyo wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa sure ya kwamba mimi hapa ni kuvuka, ni jambo la ukawaida kwangu, nina uhakika ya kwamba mimi nitavuka. Haleluya.
Amen.
Sio jambo la kuamini tena. Haleluya.
Amen.
Sasa tumetoka katika ile hali ya kuamini, tumekuja katika hali ya kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unapopokea Roho Mtakatifu, sio kama wale watu wengine wa nje ambao huwa wanasema na Kristo Yesu yuko kweli. Kuna watu ambao huwa wako 50-50. Wakati nikiokoka nilikuwa nataka kujua huyu Mungu yuko ama ni wa vitabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nataka kujua uhakika kama kuna Mungu kweli ama ni mambo ya vitabu au wazungu labda walileta mambo yao. Lakini baada ya muda nikaja nikajua ya kwamba ni hakika Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani sasa ile tashwishi ikaondoka. Kuna mtu ambaye sio Mkristo siku ya leo, ukimwambia kwamba Kristo yuko hai sasa, anakuambia alikufa miaka 2000 iliyopita. Kwa hivyo haamini.
Lakini kwako wewe Mkristo ambaye Kristo Yesu anakuongoza, unajua ya kwamba huyu yuko siku hii ya leo. Haleluya. Kwa hivyo hatuongelei Kristo wa miaka 2000, tunaongelea Kristo ambaye anazungumza na sisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kristo ambaye amezungumza na wewe ulipokuwa nyumbani kabla huja kuja hapa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Kristo yuko hai. Sasa utakuwa unajua, wakati ukijua, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ukijua sasa, hakuna mtu anaweza kutoa katika hiyo kweli.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao huwa wanaanguka kiimani. Anakuja anaanguka kiimani, sio kwa sababu alikuwa haendi kanisani, lakini alikuwa ana imani na Kristo, alikuwa hajamjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomjua Kristo, hakuna jambo linaweza kukurudisha nyuma. Kwa sababu gani? Utakuwa na uhakika ya kwamba Kristo Yesu yupo. Unajua. Haleluya. Kwa hivyo siku hii ya leo tunazungumzia kujua. Mtumishi nisaidie Yohana 17:3.
Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu kifungu cha 17 mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Amen. Yohana anatuambia, Kristo Yesu anasema katika kitabu cha Yohana 17:3, anasema ya kwamba uzima wa milele ndio huu. Yaani ili ujue uzima wa milele ni nini, sasa ndio huu, ya kwamba wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu uliyemtuma. Ukiangalia hiyo sentensi imegawanywa kwa mara mbili. Yaani uzima wa milele uko wapi? Uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee. Kumjua ni ile hali ya kwamba si eti unaamini ya kwamba kuna Mungu, ni kwamba Mungu anatenda kazi ndani ya maisha yako kiasi cha kwamba ni mwendani wako, uko naye. Kwa hivyo unafahamu ya kwamba uko naye Mungu na si story. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo una uhakika ya kwamba huyu Mungu wa pekee na wa kweli niko naye. Huo ndio uzima wa milele wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Wa pili tunaambiwa ni wakujue wewe na vile vile Yesu Kristo uliyemtuma. Wakisema Yesu Kristo uliyemtuma ni kile kilichomleta Kristo Yesu katika maisha yetu ya kibinadamu. Ni lazima uwe unakifahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niulize swali. Kwa nini Yesu Kristo alikuja, alijimwilisha akawa mwanadamu? Kisoma Yohana 1:14, Biblia inasema ya kwamba na neno akafanyika mwili na akaishi kwetu. Kwa nini Kristo Yesu alikuja kuishi kwetu? Kwa nini Kristo Yesu alikuja akajifanya? Yeye ni Mungu lakini akajifanya mwanadamu. Ni kwa sababu gani? Hilo ndio swali langu. Nani atanijibu? Ukiwa Mkristo, hayo ni mambo ambayo unafaa uwe nayo. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tumeambiwa ya kwamba tuwe tayari kumjibu mtu atakayetuuliza swali lolote. Haleluya.
Amen.
Tuwe tayari. Sasa naomba niwaulizeni nyinyi kama Wakristo, kwa nini Mungu akajifanya mwanadamu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alijifanya mwanadamu kwa sababu wakati wa Adam na Eva alipotenda dhambi akajitenga na uhusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Yesu akaja kwa sababu kuunganisha.